Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube chaneli yetu ambayo ni House of Stories chini ya mtunzi makini Sebastian Ngasa anayepatikana kupitia namba 0744784939, 0744784939. Karibu sana msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi nzuri chini ya mtunzi makini Sebastian Ngasa na kusimuliwa kwako na mimi Elizabeth Tanzania. Karibu sana katika simulizi nzuri ya chumba namba 001. Haya, tunaendelea sehemu inayofuata katika simulizi nzuri ya chumba namba 001 ambapo Stanislaus akamwambia baba yake kwamba sawa baba, kumbe TBC1 wametangaza. Baba yake akamjibu kwamba ndiyo, wametangaza na sisi ndo tuliposikia hapo hapo. Oh, sawa baba, nashukuru sana. Basi waliendelea kuongea mambo mengine huku furaha ikiendelea kutawala katika sura zao. Muda wote mzee Kilazagai alionekana kumshauri mtoto wake namna ya kuishi na watu vizuri, huku akimsihi kabisa kujiepusha na majigambo na majivuno mbele za watu. Alimsihi sana kuendelea kuwa mnyenyekevu, msikivu na kuwa mtiifu kwa kila mtu bila kuangalia rika zao, awe mkubwa awe mdogo, bila kusahau kutenda mema na haki kwa watu wote watakaohitaji msaada wao. Hakika mzee Kilazagai alibarikiwa sana hekima na busara. Alipenda sana kutumia muda wake mwingi kumfundisha mtoto wake namna ya kuishi vizuri na watu ili aweze kufanikiwa zaidi. Muda wote Stanislaus alikuwa kimya kumsikiliza baba yake kwa makini. Siku zote maneno ya baba yake yalikuwa ndio mwongozo wa maisha yake hadi kufikia kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Baada ya muda kidogo kupita, mama yake aliwakaribisha mezani kwa ajili ya kupata chakula. Ilikuwa ni furaha zaidi kwa Stanislaus kula pamoja na familia yake kwa mara nyingine baada ya kipindi kirefu kupita. Mama, unajua kuanzia nianze maisha ya kujitegemea sijawahi kula chakula kitamu kama hiki. Stanislaus mwanangu, mbona unanidanganya kweupe namna hii jamani? Sasa umejuaje kama ni kitamu bado hata hujaonja? Mama, najua mkono wako haujawahi kukosea. Wote walicheka baada ya kusikia jibu la Stanislaus. Kisha baba yake aliuliza, sasa unashindwa nini kupika na kila kitu unacho mwanangu? Stanislaus akasema kwamba baba, nakosa muda kabisa, kazi nyingi sana, yaani naondoka nyumbani asubuhi narudi usiku wa manane. Sasa hata muda wa kupika nakosa. Mama yake akasema kwamba pole sana mwanangu, ndio ukubwa huo. Lakini Stanislaus, huu ndio muda wa kutafuta mwenza wako wa maisha na kukusaidia majukumu ya pale nyumbani. Au unasemaje mume wangu? Mama yake Stanislaus alimuuliza mume wake kuhusu swala la Stanislaus kuoa. Kweli kabisa mke wangu. Sasa hivi majukumu yanaongezeka, lakini pia umri unazidi kwenda. Nafikiri ni muda sahihi wa kuoa mwanangu. Stanislaus akawajibu kwamba ni kweli wazazi wangu, lakini naomba mnipe muda kidogo nijipange, maana nahitaji kuoa nikiwa na kwangu, sio kwenye nyumba ya kupanga kama ilivyo sasa. Kwani hapo Sinza unapoishi kuna shida gani mwanangu? Mama yake Stanislaus aliuliza. Hakuna shida yoyote mama, amani imetawala, Stanislaus alijibu huku akitabasamu kuwatoa hofu wazazi wake, hasa mama yake. Sasa kama hamna shida mwanangu, si unaweza kuishi na familia yako ukiwa unajipanga taratibu, ukizingatia gharama ya nyumba yenyewe sio kubwa kulingana na ubora wa nyumba yenyewe. Stanislaus mwanangu, hebu naomba ufikirie kwa umakini kabisa kabla ya kutujibu. Sawa mama, nitafanya hivyo. Basi waliendelea kula huku akiongea maneno mengi kuhusu maisha. Baada ya kumaliza kula, waliendelea kuongea hadi ilipofika saa 6 usiku. Walisali sala za usiku kisha walitawanyika kuelekea kwenye vyumba vyao vya kulala kwa ajili ya kupumzika. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu inayofuata katika simulizi nzuri ya chumba namba 001.